Kwani kigezo cha kusema huyu Mtanzania sio Mtanzania ni kigezo kipi?
Sisi tunafanya kazi na watu wajinga sana kwa Clouds. Wewe unashindwa kumsaidia ndugu yako Mtanzania mwana Kigoma mwenzio, unamkumbatia Burna Boy.
Wewe nisikilize, mimi ni Mtanzania. Wewe akili yako ni ndogo, finyu, upeo wako mdogo. Wewe unawaza kitu kwa udogo, mimi nawaza kitu kwa ukubwa. Mimi nawaza kuhusu Afrika, wewe unawaza kuhusu Tanzania. Tofauti yangu mimi na wewe, mimi I'm thinking globally, where you think locally. Mimi nawaza kwa ukubwa, Afrika tutacompete vipi na mataifa yaliyoendelea. Siwazi kuhusu Tanzania tuna compete vipi ndani ya Afrika. Huko tumeshatoka, we have to think globally. Burna Boy akitoka, Burna Boy akifanikiwa, kwa sababu tuna historia naye nzuri. Imagine Burna Boy amepata Grammy, anachukua BET, akishinda, akienda kule mbele, mtu kama Jay-Z akimuona, akisema ngoja nifanye naye kazi, ataangalia background yake. Akiangalia background yake atajua Burna Boy amewahi kufanya kazi na Harmonize, amewahi kufanya kazi na Diamond. Kwa hiyo tutapata sisi connection, ndio tutaipatia hapo, tutatambulika.
Kwa nini tusianzie sisi kwetu?
Sisi hatuna uwezo huo, hatuna uwezo huo.
Kwa nini tusiwe nao? Wewe ni mweu.
Sio mweu, wewe ndio mpumbavu na wenzio wote wapumbavu. Sisi hatuna uwezo, tusijidanganye. Wewe unajidanganya na wenzio mnajidanganya. Sisi hatuwezi kufanikiwa.
Wewe ni shangingi.
Mpumbavu.
Wewe ni shangingi.
Sio shangingi, yaani mtu hana akili.
Ah, wewe ni ushangingi. Wewe ni ushangingi.
Wewe uwezo uliokuwa nao, uwezo.
Mimi nakwambia ukweli, wewe ni ushangingi.
Wewe ni mpumbavu.
Ni Mpige, mpige.
Uwe
Mpige wewe. Mpige.
Anipige vipi?
Wewe
Anipige vipi? Mimi nakuja kupasua, anipige vipi? Wewe ni mpumbavu.
wewe.
Mpumbavu. Wewe mpumbavu.
Wewe utapiga sasa hivi.
Nani anipige? Nani?